Habari zenu. Habari zenu. Habari zenu tena. Mimi ni Mkenya. Nimekuja hapa, niko na mwenzangu hapa Mtanzania, na ningependa kuuliza swali ya kwamba umeongea juu ya international investments na watu wa diaspora kuinvest katika Tanzania. Swali yangu ni how easy is it for foreigners to buy land in Tanzania? Asante.
Kwanza swali liloulizwa na muuliza swali wa kwanza, kubwa jina lako kuuliza Bwana Abasa.
Abasa.
Bwana Abasa uliuliza foreigners wanaruhusiwa kumiliki ardhi? Ni wanaruhusiwa, lakini kuna taratibu za kufuata. Kwa upande wa Tanzania bara, as a foreigner ukitaka kupata ardhi kwa ajili ya uwekezaji, unaweza ukaipata kupitia kituo cha uwekezaji ambacho kita organize upate hiyo land na upate kitu kinaitwa derivative title, ambayo title inakuwa kwa jina la TIC, lakini wewe investor na wewe investor unapewa hiyo hati kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Na ukifanya uwekezaji katika hiyo ardhi by 60%, then unapewa right ya kuweza kuitumia hiyo title ku raise capital kwenye financial institutions, lakini only after you have shown or you have demonstrated kwamba una commitment ya kuwekeza na umewekeza hapo. Kwa hiyo kwa mfano tukikupa ardhi kwa jina la TIC, title, derivative title kwa jina la TIC na jina la kampuni yako, unajenga hoteli. Ukishajenga mpaka ukafika kwenye certain level, then unaweza ukaomba uruhusiwe kutumia hiyo title yako kwenda benki kukopa, kuchukua mkopo ili uweze kumalizia project. Kwa upande wa Zanzibar, sheria kule inaruhusu foreigner ambaye ana registered company ndani ya Zanzibar, hiyo kampuni yako inaruhusiwa kuomba ardhi kwa ajili ya investment na utapewa hiyo ardhi kwa jina la kampuni ambayo iko registered ndani ya Zanzibar. Kwa hiyo those are two ways where foreigner can own land.